Gami Gami the Doctor, tiba burudani. Ni aje?
Poa, kwaje baba?
E bana mzuka Gami D hapa mzee.
Niambie ndugu yangu Gami.
Poa poa, naona umetuletea kitu cha picha. Nataka kujua kuhusiana na uzao wa hii ngoma ilikuwaje mpaka imepatikana hii picha mzee.
Okay. Nakumbuka wakati nafanya WOWOWO tour kuna baadhi ya show nilifanya, tulienda akawepo S2kizzy, yani tulikuwa naye. S2kizzy ni mshindi wangu sana. Sasa WOWOWO feedback ndio imenifanya nitengeneze wimbo wa picha kwanza, kwa sababu wakati WOWOWO ina hit walikuwa wanapenda watu rika tofauti, na kuna watu walikuwa wananitumia zile Instagram, wananitag vile watoto wadogo kabisa ambao hajui hata nilichoimba, anafurahia WOWOWO na anaimba WOWOWO. Nikasema da, hii inanifanya mimi nitengeneze wimbo ambao mtoto mdogo anaweza akapenda, babu akapenda, bibi akapenda, mtu mwembamba mnene akapenda. Kwa hiyo nikawa nawaza sana nifanye nini, unaelewa. Sasa katika hiyo tour ilinijia tu, nilikuwa naangalia zangu siku kwa picha gani kwenye Instagram. Nikaangalia, ikanifanya niendelee kuziangalia picha za watu tofauti tofauti. Kwa nini watu wanapenda kupiga picha kila siku wanapost na nini? Hapo wazo likanijia tunahitaji kutengeneza Mungu na iko picha, lakini sasa nitautengenezaje? Nikawa nimemwalika bwana S2kizzy pale, maana tulikuwa tumekaa siku zinazoangaliana, yani ziko karibu karibu. Nikamwambia bwana S2kizzy, bwana mimi nina wazo linaitwa picha, nataka tutengeneze wimbo. S2kizzy akasema unatakaje? Nikamwambia kwa sababu wimbo unafurahisha tu, sio mbaya ukiganda kwenye kora, yaani kwamba picha unavyoitamka lakini inaganda kwenye kora. Nikamwambia poa poa, tena kwa lazima nitengenezee kwa yako iweje ili tuende. Nikamwambia poa poa. Tukakutana mara ya pili studio, nikawa na concept ya kora tu hiyo. Nikamwambia poa kidogo tupige picha. Nilipompa S2kizzy siku hiyo akawa ameua mdundo, nikaondoka nao nikaenda kuandika, ikatokea wimbo kama vile.
Okay. Na WOWOWO imekuwa ngoma kubwa sana, na nataka kujua pia comments za watu walioumbwa au vipi bana, nazungumzia wenye WOWOWO zao na wale wasio na WOWOWO zao, ulizikuwa unazipokea vipi mzee?
I say, naweza kusema WOWOWO ndio imenipa challenge sana, kwa sababu sio tu wadada wembamba bali hata watoto wengi walikuwa wanakatazwa na wazazi wao kuimba huo wimbo. Baadhi ya sehemu rasmi sana walikuwa DJ akipitua tu wazee, kama unajua sio kama wanachukia, lakini kwa sababu wako na watoto wao, unaelewa tu. Kwa hiyo wanaona, sasa hii no maana naenda kumsikia na DJ na nini. Kwa hiyo challenge level nimekuta nyingi sana. WOWOWO ilikuwa ni muziki ambao haupingiki, kila sehemu ulikuwa unapigwa, though watu walikuwa hawataki kuwapo na watu wao, kwa maana labda pembeni ikipigwa kwenye TV mzee lazima anune na nini, lakini kila peke yake ana vibe. Kwa hiyo imenipa challenge ambayo imekuja kuzaa picha, yani kwamba WOWOWO ni track ambayo ni hit sana, lakini challenge yake ilikuwa kuna watu, kuna sehemu ilikuwa ina limit, yani kuna watu walikuwa wanaona aibu kuisikia wakiwa na watu fulani, unaelewa vile. Kwa hiyo nimepata changamoto kubwa sana kwenye mapokeo, lakini so far WOWOWO imenifikisha mbali na imeenda mbali sana.
Hongera mzee, naona pia umechange muonekano wa nywele kichwani man. Kwamba ina maana gani na kwa nini umeamua kukaa katika muonekano huo?
Okay. Kabla ya WOWOWO kulikuwa kuna ngoma nyingine bwana ni Sakata Kosovo. Yaani hiyo ndio ilikuwa iko spidi kweli kutoka, lakini sasa kutokana na sababu za kubadilisha gia juu kwa juu na muziki unavyoenda na nini, tukasema sababu hiyo Ndanda Kosovo ilikuwa ni track kama ilikuwa WOWOWO, yani muziki fulani wa kiulaya kama WOWOWO. Sasa katika kukaa na timu yangu hapo tayari tusha shoot WOWOWO, tusha shoot hiyo Ndanda Kosovo, tunatafakari namna ya kuitoa. Sasa tu wazo bwana, hatuhitaji kuitoa hii kwa sasa hivi kwa sababu ni trap, alafu unapokuwa rapa unatoa kitu cha namna moja, midundo inafanana fanana au genre moja, inakuwa kidogo inawafanya washabiki waone, huyu jamaa bana ila sio anaimba midundo ya hivi tu. Hapo tulipochomekea picha itoke. Sasa wakati tunatoa picha tunaifikiria itoke picha, tukampigia Adam Juma ambaye ndo alikuwa anataka shoot picha. Tukampa huo muziki, akasema poa, tushutini kesho. Sasa na nywele sijazitoa bado za Ndanda Kosovo ambayo tumeshoot video, akatupa script yake. Kutupa script yake kupitia, tunaona kabisa hii script mbona inaruhusu tu kuwa na maneno, kwa sababu ilikuwa kama mfano wa ofisi lakini mpenda bata, unaelewa. Kwa hiyo tukaona okay, nikamwambia Adam bwana, mimi nywele hizi unaonaje? Sasa hiyo ndio yenyewe, kwa sababu itaonekana mfano wa ofisi au serious. Ikawa hiyo.
Ikapita tukaishoot. Kwa hiyo mimi mwenyewe sikuona kitu kibaya, kwa sababu kwanza Ndanda Kosovo ni mtu ambaye mimi nimecheza sana muziki yake utotoni, na ni kitu ambacho kilitakiwa iwe hivyo kwenye video. Kwa hiyo it's all good, it's all art. Yeah.
Ina maana hiyo ngoma ya Ndanda Kosovo inamuhusu ule mshikaji Ndanda Kosovo kichaa.
Ngoma yangu inaitwa Ndanda Kosovo. Kilichoimbwa ni surprise sana, lakini wimbo unaitwa Ndanda Kosovo. Kwa hiyo nimechukua jina lake kuwasilisha ambacho nataka kuwasilisha.
Naona sio jina lake tu mzee, hadi muonekano kichwani umechange kama vile ambavyo mshikaji alikuwa anafanya, unajua.
Yeah, na ndio ilikuwa main thing, kwa sababu mimi nimetumia jina lake nikanataka image yake, kwa sababu mimi pia ni mshabiki wake, na nilikuwa, unajua, nilikuwa mshabiki mkubwa sana wa Jela Jela, nimepiga sana hayo mayeno kupita kiasi. Kwa hiyo nikasema wacha nijiweke Ndanda Kosovo kichwani, alafu tuone nitakavyokuwa. Kwa hiyo nadhani baada ya muda mfupi tu, mimi sasa hivi siwezi kukaa muda mrefu sana kutoa ngoma. Kwa hiyo baada ya muda fulani wataipata Ndanda Kosovo, watapata track nyingine ya kila kitu.
Poa poa. ZAIID amelainika, ZAIID amekuwa mtu fulani mwepesi sana, ZAIID anadili na watoto wa kike zaidi, ZAIID bwana amesaliti chama, ZAIID amekuwa mtu fulani hivi, yani tofauti na zamani. Unapoona comment kama hizi unazipokeaje mzee?
I say huwa mimi napokea sana bwana, kwa sababu mimi pia nilikuwa mtu wa jamii hiyo, na washabiki ambao wamenizunguka walikuwa wa hivyo, ni washabiki ambao wanataka masaa yote unune, masaa yote wanataka udeliver heavy metal, heavy material na nini. Kwa hiyo nilitegemea toka nimetoa WOWOWO, mashabiki walikuwa wale mashabiki wangu wa ule upande ule wa boom bap, wengi walikuwa wananizingua na nini, lakini mwisho wa siku unajua hii ni sanaa, na sanaa kila mtu anaingia kwenye sanaa na target zake na aim zake. Mimi nimeingia kwenye sanaa ni kwa sababu tu nilikutana na producers wa boom bap, nikawa napiga boom bap, lakini kwa muziki pia umenikuza na ndio hip hop kabisa. Kwa hiyo sikuwa nachukizwa na kile nilichokuwa nafanya, wala sichukizwa wanaoimani. Unajua shabiki anapokuona alikuwa anapenda wewe ukiwa unacheka, ukinuna lazima akumind. Akikuona umenuna, ukicheka lazima akumind. Kwa hiyo lazima waseme hivyo, lakini hii ni sanaa. Sanaa yangu mimi nilisema bwana, nataka iwe isiwe na limitation yoyote, isiwe na mipaka kwenye ufanyaji wake. As long as naweza, yani mtu aniambie tu bwana, wewe ulichana vibaya au uliimba vibaya, hapo nitaelewa. Niambie muziki gani? Huwezi kudisrespect muziki wa mtu, huwezi kudisrespect sanaa. Yani kwa mfano mimi nimeimba hii track ya picha sasa hivi, comments za baadhi ya watu, oh, ZAIID anaimba kama muziki gani? Kwa hiyo ule muziki unaimba ni mbaya, alafu hip hop ndio muziki mzuri kwa maana yao mashabiki. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, huu ni muziki, hii ni art, na art ya mtu yoyote hauwezi ya watu, as long as watu watafurahi, mimi nafurahi pia, kwa sababu hip hop sio kitu kizuri kuliko muziki mingine, na hiyo muziki mingine sio mizuri kuzidi hip hop. Kila sanaa inacheza nafasi yake. Kama msanii ataweza kuswitch kwenye flow fulani, kwenye mdundo fulani, hiyo ni rockstar. Mimi Mzaramo bro, yaani leo nitokea hapa niimbe ngoma ya Kizaramo, mtu wa hip hop aniambie nimekuwa mtu wa ovyo kwa sababu nimeimba ngoma ya kabila yangu. Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa. Yeah.
Nimeona pia kwenye video, naona design kama P naye amekuwa mtu fulani ambaye anacheza cheza sana, P the MC. Nikawa najiuliza, huyu jamaa vipi naye, mbona kama kajiachia sana kwenye kucheza cheza, ashafuata ili chama la kwa hivi naye ameachana ugumu.
P ni msanii mkali sijapataga ona, na ngoma zake nyingi zinakuja, pengine na album nzima ametengeneza tracks ambazo tofauti na P yule. Kwa hiyo nadhani yeye atazungumza siku ukimtafuta akupe madini yake, lakini nadhani P na mimi tuko kwenye mfumo mmoja wa mapokeo ya muziki, kwenye level au angle tofauti na watu wengine. Sisi tunaburudisha na tunaelimisha. Sisi hatuna limit ya midundo, as long as tunaweza kuchana kwenye mdundo wowote tunachana basi.
Haina noma. Jambo la mwisho la kukamilisha mzee.
Bwana, kwanza nashukuru kupata nafasi hii kuweza kuongea na watu wangu. Mimi naomba tu watu wa support kama alivyo support WOWOWO, ambayo ilinikatisha tamaa mara ya kwanza, maana ilikaa miezi miwili haijaenda mtaani, kwa maana watu kama walikuwa wanaiangalia kwa jicho, kwa sikio tofauti na jicho tofauti. Hii imenipa moyo sana.
Yaani kwa maana toka nimeitoa tu, kama kuna watu nadhani kwa sababu tayari washaanza kumjua mjua kidogo zaidi. Kwa hiyo naomba waendelee kusupport, wasupport muziki mzuri. Mimi ni msanii sio tu kwa ajili ya mashabiki wa hip hop, mimi ni mtu ambaye anatengeneza kitu kwa mashabiki wa muziki wowote. Nitaburudisha, nitaelimisha, naomba wanisupport. Kama kitu wamependa kwenye picha wajisnap, wafurahie muziki mzuri na waendelee kunisupport ili niendelee kuishi, kwa sababu tunachokifanya sisi ni maisha yetu. Ili maisha yaende tunategemea support zao, na nawakubali na nawapenda sana.
E bana, poa poa mwanangu, barida.
So.
Ye, nimekamilisha na mwanetu Zaidi, umemsikiliza vitu vingi sana picha.